Tusaidie, tayari serikali ipo kwenye mchakato wa kulijenga daraja la Mto Bubu, na huu ndio mfupa mgumu ambayo umebaki kwa mbunge wa jimbo la Kondoa mjini. Mengine haya na uhakika daraja la Mto Bubu tayari taarifa za awali, kazi za awali zimekwisha kufanyika. Kilichobaki kama wewe ukiwa kama mlezi wa mkoa huu, lakini makamu wa rais, tunaomba tusaidie daraja hilo, linawaumiza sana wananchi wa Kondoa. Tukifanikiwa hilo, maana yake wananchi wetu wanatoka maeneo tofauti ya mji yanakwenda kule kwa ajili ya kushughulika na shughuli za kilimo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tulikuwa na migogoro mikubwa. Tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kule King'ang'a ameutatua. Tuna mgogoro mmoja ambao umebaki, upo kati ya wananchi wa Mongoroma na maeneo yake pamoja na pori letu lili la Swagaswaga. Najua Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alikwisha kutoa maelekezo kwa Wizara ya Ardhi wafike eneo lile kwa ajili ya kwenda kuangalia yale malalamiko ya wananchi. Na sasa kwa sababu wewe upo hapa, ninakuomba Makamu wa Rais, mlezi wetu wa mkoa, hebu lisisitize hili ili Wizara ya Ardhi ikamalize mgogoro, wananchi wetu wawe huru katika kilimo na wasibugudhiwe wakati wa kufanya shughuli zao.
Kondoa oye! Mheshimiwa Makamu wa Rais na Wanakondoa, kwa majina naitwa Geoffrey Mizengo Pinda, naibu waziri wa ardhi. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili, amekuwa mfuatiliaji mzuri, ingawa anaona juhudi ambazo tumeweka nguvu kubwa sana kwa Kondoa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ukiachia huo mgogoro ambao unahusisha wananchi wanaokaa kwenye maeneo yale ya msitu wa Swagaswaga, lakini Kondoa nzima hii ya Kondoa mji, wizara yetu kupitia mama yetu Samia Suluhu Hassan ametuwezesha, tumeleta shilingi bilioni 1 hapa na kazi inaendelea ya kuweka mji huu kwenye matumizi bora ya ardhi.